To take very good result. But before the coach coming, they are in the red zone. And now they leave, and bravo for them. But we are Young African, and I am focused with my players for Young African. I don't focus for the other team, no. We are here to take 3 points. Very difficult game tomorrow, we know that. We respect this team, we respect this club, no problem for that. But we are not here to joke. We are not here to visit Mbeya. We are here to take 3 points because we are here for title. We are not here to, we are here only for that, for to take title.
Coach, welcome to Mbeya, the place we always have the huge number of the fans. Tomorrow we are going to face Tanzania Prisons, the team that has got a lot of motivations, experienced players, experienced coach, and they're saying that tomorrow is going to be also a holiday, not only a match. What's your word towards tomorrow's match?
Also for the fans.
Yes.
Yes, I repeat again something I said before. The fans of Young African, they are wonderful, they are fantastic. If I speak like that, that's because I know why. I work for many big clubs and many big fans, but the fans of Young African, they are wonderful. I did not expect to, believe me, I speak true. Before I come to work with Young African, I never expect to see these fans like that. I am very surprised, and I like them too much. And for my job, for my opinion, for the player, we really want to do everything for them because they deserve. They deserve. They help us. They come with large number everywhere. When we play outside, like we play at home. So bravo for them, and I want to give them my big, big fans thanks, and also the big thanks for the players. So thank you very much for that.
Also, I've said we are going to play with the team against the team which have a lot of experienced players, experienced coach. They are saying tomorrow is going to be a holiday day. What's your word toward that notice?
No, no, really, I am very focused for Young African. I think only my team, my squad, and we must do everything to win this game tomorrow. Also, I repeat with big respect for Tanzania Prison, because I am very happy they leave the red zone. I am very happy for the player of Tanzania Prison and also for the technical staff, for the coach. But we are Young African and we are here for title. Yes, they have experience. Tomorrow, very tough game. We know that. We must be humble. But when we know that tomorrow that's a big game, a very tough game, we know that, so we must do everything to win this game. We must do.
Inshallah.
Asante, ni mwalimu wa kikosi cha Yanga huyo. Thanks teacher. Asante sana.
Thank you very much.
Sasa nakwenda kuungana na Azizi Andambwile Mwambaraswa ambaye yeye atakwenda kuzungumzia maandalizi kuelekea mchezo wa kesho. Tumesikia Tanzania Prisons hapa, Kelvin Sabato anasema kwao mchezo wa kesho ni kama sherehe, ni sikukuu. Vipi kwa upande wa wachezaji wa kikosi cha Yanga kuelekea mchezo wa kesho?
Na kwanza kabisa sisi kama wachezaji tumejipanga kama wachezaji kuja kutafuta matokeo mazuri, ndio hicho tu.
Sogeza, sogeza.
Kwa hiyo kama sherehe sijajua kwa upande wao, lakini sisi tumefuata kama mechi tumekuja kutafuta pointi 3.
Haya, maswali mawili kwa upande wa Azizi Andambwile kuelekea mchezo wa siku ya kesho.
Okay, naitwa Brown Mbwao, ni mwandishi wa habari kutoka Dream FM. Mnacheza na timu ambayo ipo chini, inatafuta nafasi ya kuona inapata matokeo mazuri ili iweze kupanda juu, lakini pia na nyinyi mnatafuta nafasi ya kutetea ubingwa. Ukitazama mpinzani wenu anaowafuata, mmetofautiana alama moja. Kama wachezaji nawapa pressure kiasi gani? Maana mnaonekana kama ni pressure mbili, ya huyu mnaopambana naye ambaye anataka apate matokeo, lakini kuna mwingine mnamwangalia pale chini kwamba tukidondosha alama yeye akishinda kesho na wazidi.
Sisi kama wachezaji hatuangalii timu iko kwenye position gani. Position haimaanishi kama ni timu mbovu. Ujue swala la matokeo na timu kuwa mbovu ni vitu viwili tofauti. Timu inaweza kuwa nzuri lakini isipate matokeo. Kwa hiyo Sisi kama timu tumejipanga kuja kutafuta matokeo mazuri. Alafu kwenye swala la timu ambayo iko nyuma yetu, sisi hatuangalii wao wanafanya nini. Sisi kama timu tuna focus ambacho tunakitafuta. Kama ni mechi zetu tuna focus na mechi zetu basi. Ndio hicho.
Naam, karibu swali lingine la mwisho.
Naitwa Betha, natoka PMTV. Aziz, mnakwenda kukutana na Tanzania Prisons, timu ambayo mkikutana mechi haijawahi kuwa rahisi.
Naam.
Pengine tutegemee kuona mchezo wenye ladha ya aina gani kwa upande wenu kama wachezaji, ukizingatia mechi za mwisho za msimu zinakuwaga ngumu kweli kweli?
Mimi naamini katika msimu huu mechi zote ambazo tumecheza ni ngumu. Na hata hii pia ya kesho pia itakuwa mechi ngumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima tuweke nguvu na akili kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua nini ambacho tunakitafuta mwisho wa msimu.
Haya, swali la mwisho kabisa la upendeleo upande huu.
Azizi, katika ardhi ya nyumbani umeshakuja hapa mara nyingi, umeshacheza hapa mara nyingi sana. Kesho ni siku ambayo Yanga inacheza, mashabiki wa Yanga wako Mbeya, wapo wengi pia. Una lipi la kuambia?
Kwenye swala la mashabiki, nadhani mashabiki hata kuna wengine ambao wako njiani wanakuja wametoka Dar. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunatambua mchango wao kwa timu, na mashabiki wa Mbeya pia tunatambua pia mchango wao. Kwa hiyo tunawaomba sisi kama wachezaji waje kwa wingi, na mimi mchezo utakuwa mzuri, nao pia watafurahi.
Asante sana Aziz Andabwile.